Mbo Misi, niambie
Naona maandalizi makubwa, umeshona hadi kanzu hiyo.
sana. Leo ukiona hii kanzu imevaliwa hii, ujue tayari tunamuozesha mwana.
Yaani leo umeenda kuozesha mtu.
Naenda kumuozesha mtu leo, yaani mtoto kashanemwa. Leo ndio tunafanya shughuli leo, tunamaliza shughuli leo. Wenzetu wametandika shuka jeupe na kitambaa chekundu kule, sisi ndio tuna kwani si unaona? Si unaona hii kanzu ukiona ya vipi? Si mtu anayeoa eh?
Wala Marumo
Na nikuulize swali, siku zote ukienda kwa mwali anaenda kuoa unakuta shuka gani? Shuka jeupe. Alafu huku pembeni huku kumewekwa mito mekundu, ndio wale wenzetu wa hivi wale.
ina maana kina nani sasa wale?
Upande wa pili.
Simba.
Haya, ndio wao. Kwani unauliza?
Kwa hiyo kule Mohamed wa tano walienda kuandaa harusi.
Mohamed ya tano kule wameandaa harusi, si leo tunamaliza shughuli mapema. Mama.
Lakini Muro ni anaweza kuwa kweli bibi harusi unavyomwona?
Na lazima yani unataka wajua siku zote mwali anavyoolewa siku zote lazima umlazimishe.
Marumo.
Mimi sitaki, sitaki. Wewe unamwambia lazima utake wewe. Wewe leo lazima utake. Lazima utake. Kwa sababu wewe unamtaka, lazima umlazimishe. Alale kwenye ile shuka jeupe lile.
Lakini sasa harusi inaweza isifungike leo, kule kwake mwenyewe kwenda kumchukua itafungika.
Utu wewe. Kule nafunga vitambaa vyote vyeusi.
Maana kule ndo mnaenda kumchukua bi harusi.
Kwambia kule bi harusi naenda kutandika shuka jeusi.
Hataki asitaki atarudi.
Atarudi tu huku. Huku tunamaliza shughuli mama.
Hebu tuzungumzie huu mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants. Nao ni wazuri sana katika michuano hii toka waanze, wani top scorer wa kundi A, wamemtoa USM Alger kama wenyewe mnafahamu, pia mlishakutana naye. Wakina Pyramids wameaga safari kutoka kwa Marumo Gallants. Pengine labda huu utakuwa mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Mchezo wa leo sio mwepesi sana kimpira. Ni mchezo mgumu kwa sababu sisi hatua tuliofikia hata sisi tumetoa kubwa. Yeye anajisifu kwamba amemtoa Alija, sijui amemtoa nani, lakini sisi tumetoa watu. Ushanielewa? Na mimi nina kikosi, sio kikosi, nina vikosi viwili. Yaani hicho kikosi cha kwanza naweza kuingiza kikosi cha pili.
Kikosi cha kwanza kisicheze.
Kiingie cha pili. Yeah. Na
Hili ni pigo ambalo kaandaliwa leo Marumo.
ndio hivyo hivyo. Leo nacheza cha pili, nikienda kule kwake nacheza cha kwanza. Kuna wenzetu hana hata kikosi cha kwanza. Mmoja hayupo, wanataka wamfukuze paka kocha, lakini sio sisi. Sisi unamtoa sijui unamtoa Aziz Ki, unamtoa Mayele, unamtoa sijui, yani unaweza kutoa hata wachezaji watatu. Halafu ukaingiza vijana waambie fanyeni kazi na ukapata matokeo.
Tunamuingiza Clement Mzize.
Anakupa vyombo, anakupa vyombo, anakupa vitu, anakupa furaha, anakupa utetemesho. Yeah.
Ule ule wa Mayele.
Yeah. Wewe unamwona mtoto akipiga goli na sasa mimi natoka Tanga na pikipiki mpaka hapa.
Umetokea Tanga. Umefika leo.
Leo hii imetoka saa 10.
Waja leo kutoka
Hafu kutoka kule, yaani kutoka Majaliwa. Kule hakuna kwa heli.
hakuna kwa ukienda umeenda.
Umeenda.
Sehemu gani?
Tanga Magaoni.
Tanga?
Magaoni.
Tanga Magaoni. Nyinyi ndio wenyeji wa fainali ya FA bwana.
Yeah.
Mmejiandaa?
Si Yanga ikija tunawakaribisha tu. We, njoni hapa.
Yaani kasema hataki kurudisha dharau zile, kawaachia wenyewe kombe letu.
Shobo tu.
Kutana na Azam.
Kwambie hivi Azamu sijui nani. Kwanza wewe Azamu sasa hivi akisikia tu kama anacheza na Yanga. Akisikia anacheza na Yanga sasa hivi anachanganyikiwa. Nani Azamu? Hana lolote mbele ya Yanga. Nimempiga mara mbili, nimempiga mmoja, nimempiga nani kwenye ligi nimempiga mmoja, nimempiga moja afu akatoa draw. Nikachukua pointi 4 kwake. Akaenda kwa mjomba wake kule, kamfunga afu akatoa draw. Lakini mimi nimefanya yangu. Kwa hiyo ule pale akisikia Yanga sasa hivi moyo unamwenda mbio. Anajua kwamba leo mimi shughuli ninayo.
Tumalizie na hili historia ya Marumo wakati walipokuwa ugenini ni wepesi sana kuruhusu magoli, lakini wanapokuwa kwao ni rahisi pia kurudisha. Unahisi mabao mangapi leo yatawapa kifua mbele kutembea ugenini kule kwa kutamba zaidi?
Kwa Marumo au kwa Yanga
Hapa nyumbani unahisi mabao mangapi yatawasaidia?
mbili zinatosha. Sisi tuna kikosi nakwambia hivi mwanangu, sijui unanielewa. Nakwambia hivi mimi naweza kuchezesha kikosi cha kwanza Young Africans. Kikosi cha kwanza nakakupa matokeo. Kwa hiyo hapo mimi nawapiga mbili.